Neno la Bwana linasema,
Katika kitabu cha Isaya sura ya 24 aya ile ya 3 anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa
ndiyo wapendwa, neno la Mungu linasema dunia hii tunayoishi ndani yake, dunia hii ambayo wewe na mimi tunaishi, na dunia hii unajua hata Mzye tuko ndani ya dunia hii. Anasema dunia hii wapendwa, itafanywa tupu kabisa, itafanywa tupu kabisa, sio tupu tu, itafanywa tupu kabisa. Ehe.
na kuharibiwa kabisa,
Na itaharibiwa kabisa,
maana Bwana amenena neno hilo.
maana aliyenena neno hili ni Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Anasema ya kwamba hii dunia tunayoiona, vyote tunavyoviona, maisha yanayoendelea ndani ya dunia hii yana mwisho wake, kikomo kinakuja. Ulimwengu utafika mwisho, dunia itafika mwisho, kila kitu itafika mwisho. Wanadamu nao wataangamizwa, wale wasiomcha Mungu, na wale wanadamu ambao tutakuwa tumejiandaa vizuri tutaokolewa kwenda katika makao ya milele.
Amen.
Dunia hii itafanywa tupu. Na nasimama hapa mbele yenu katika mikutano hii wapendwa, kuonyesha hali halisi ya maisha ya dunia jinsi yalivyo, dunia jinsi ilivyo mbaya, lakini jinsi ambavyo dunia inaleta changamoto katika maisha ya kila mmoja wetu leo. Na je, tunawezaje kuishi katika dunia hii tukijiandaa kuhamishwa kwenda katika makao mengine mazuri kuliko makao haya tuliyonayo ndani yake sasa? Ile fungu la 4 umemaliza?
Aya ya 4 anasema dunia inaomboleza,
Anasema dunia inaomboleza, inazimia,
inazimia, ulimwengu unadhoofika,
ulimwengu unadhoofika,
unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
unazimia, watu wakuu wa dunia nao wanadhoofika. Nenda katika sura ya 24 aya 19 na aya 20. Naomba usome mafungu haya kwa haraka tumalize ibada yetu muda fulani.
Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Isaya sura ile ya 24 aya ya 19,
Neno la Bwana linasema hivi. Neno la Bwana linasema
dunia kuvunjika
dunia kuvunjika,
inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika
inavunjika sana. Dunia kupasuka, imepasuka sana. Dunia kutikisika, imetikisika sana.
imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi.
Neno la Mungu linasema, wapendwa wangu wa kambi la Mzye, dunia inalewalewa kama mlevi. Dunia inalewalewa kama mlevi. Dunia inapoteza mwelekeo. Dunia haina balance. Ulimwengu tunaoishi ndani yake wapendwa, si ulimwengu ule ambao tumeusikia katika historia yake ya awali ulivyoumbwa na Mungu. Hali ni mbaya, na katika ibada ya mchana wa leo natamani tunapoanza makambi haya ni kuonyesha mazingira ya dunia yetu tunayoishi ndani yake jinsi yalivyo. Tuone jinsi ambavyo dunia yetu iko sasa, mambo gani yanayotokea ndani ya dunia, maisha yetu yakoje, na usalama wetu wapendwa, tujiulize ni wapi? Usalama wetu ni wapi? Dunia inaomboleza, inazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika, nao wamekosa matumaini. Wa ulimwengu wanaoishi ndani ya dunia hii wapendwa, wamekata tamaa ya maisha, wamekata tamaa ya maisha. Ulimwengu unaoishi ndani yake wapendwa, unakatisha tamaa. Nataka niwaambie wanaibada katika mchana wa leo ya kwamba dunia tunayokaa ndani yake imepoteza mwelekeo, na kwa kupoteza mwelekeo wake, nataka niwatie moyo watumishi wa Bwana wana makambi ya kwamba wakati umefika watu wa Mungu kuwekeza kwa Mungu zaidi kuliko kuwekeza katika ulimwengu wetu, kujenga mahusiano mazuri na Mungu zaidi kuliko kujenga mahusiano na ulimwengu huu. Wakati umefika ambapo watumishi wa Bwana wana makambi tunapaswa kujitoa maisha yetu kamilifu na kujisalimisha kwa Mungu wetu wa mbinguni. Ndiyo maisha tunayoishi ndani yake sasa. Ulimwengu wetu unatisha. Wachungaji wangu mlioko hapa, naomba nizungumze kidogo kitabu cha Mathayo sura ya 24 aya ya 6 na ya 7, halafu tutakwenda kumalizia ibada yetu mchana huu wa leo. Mathayo 24 aya ya 6 na ya 7, naomba usome. Mathayo 24 aya ya 6 na ya 7. Nitakupitisha kidogo uone dunia yako jinsi ilivyo leo. Nitakupitisha katika mambo machache tu ambayo yako mbele yetu sasa, ili tuone wapendwa wangu, watu wa makambi haya ya Mzye ya kwamba tunapokuja na mada ya mwaka huu, tunapokuja na mafundisho ya mwaka huu, kuleta matumaini juu ya ujio wa Yesu mara ya pili. Ni kweli kwamba tumechoka katika dunia hii. Tumechoka kuwa ndani ya maisha ya dunia hii, maisha ambayo hayana mwelekeo, maisha ambayo yanakatisha tamaa. Tumechoka, tumechoka. Soma 24 aya 6 na 7.
Neno la Bwana linasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita,
Neno la Bwana linasema hivi: nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita,
angalieni msitishwe,
angalieni msitishwe,
maana hayo hayana budi kutukia,
maana hayo wapendwa hayana budi kutukia,
lakini ule mwisho bado.
lakini ule mwisho bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
na ufalme kupigana na ufalme.
na ufalme kupigana na ufalme.
Kutakuwa na njaa.
Komea tu hapo, hayo mafungu mengine tutaendelea nayo siku nyingine, masaa mengine. Komea tu hapo. Wapendwa, Biblia inasema ya kwamba katika dunia tunayoishi ndani yake, kabla Yesu hajarudi mara ya pili, wakati tunaoelekea karibu na kurudi kwa Yesu mara ya pili, hali ya maisha itabadilika. Na miongoni mwa vitu vinavyoleta mabadiliko makubwa katika dunia yetu hii ni vita. Mataifa yatapanga vita, mataifa na mataifa yatapigana, watu na watu watashambuliana, familia na familia zitapigana. Lakini mchana huu wa leo ninaomba niwapitishe kidogo katika takwimu za kidunia zinazoonyesha hali halisi ya maisha ya vita ndani ya ulimwengu wetu huu. Kupitisha katika takwimu kidogo tu katika mchana huu wa leo, takwimu ndogo tu za vita duniani. Biblia inasema wakati Yesu anapokaribia kuja, kitakacholeta dalili mojawapo ya kwamba Yesu anakaribia kurudi ni vita, taifa kupigana na taifa. Vita ya watu wenyewe kwa wenyewe itapiganwa, vita ya kifamilia itakuwepo na vita nyingi. Sasa nikataka nifuatilie wachungaji kwamba katika ulimwengu wetu huu takwimu za vita zinazopiganwa katika ulimwengu huu zikoje kwa sasa. Nikupitisha kidogo hapo ili tuende kumalizia ibada yetu. Nilipokuwa nikifuatilia nikagundua mambo yafuatayo, ya kwamba katika dunia yetu mwaka 2025, mwaka wa 2025 kumekuwa na migogoro iliyoripotiwa katika dunia, migogoro ya kivita ipatayo 65. Narudia tena kuweka vizuri hapo. Nazungumzia habari ya dunia yetu tunayoishi ndani yake jinsi ilivyo, na kwamba yanapoanza kutokea haya, sisi wacha Mungu, sisi watu wa Mungu, sisi Waadventista wa Sabato tunapaswa kuchangamka na kuinua vichwa vyetu, kwa sababu ukombozi wetu utakuwa umekaribia. Migogoro ipatayo 65 mwaka 2025 iliripotiwa, migogoro ya kivita. Na katika mwaka wa 25 ni mwaka ambao umevunja rekodi katika takwimu za kivita duniani. Kuanzia mwaka wa 1946 zilianza kurekodiwa takwimu za vita. Anasema hivi ya kwamba katika mwaka 2025 iliporekodiwa migogoro ya vita ipatayo 65 imevunja rekodi. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba kuanzia mwaka 1946 vita zimekuwa zikipiganwa, vita zimekuwa zikirekodiwa, lakini mwaka wa 25 umevunja rekodi kwa wingi wa migogoro ya vita. Lakini pia mwandishi anasema hivi, au takwimu zinasema hivi, kati ya hiyo migogoro 65 iliyotokea katika mwaka 2025, vita halisi iliyopiganwa imepiganwa vita 13. Mataifa 13 yamepigana vita katika mwaka mmoja 2025 peke yake. Anasema ni vita ambazo katika historia ya dunia ni kweli zimepiganwa vita nyingi, lakini hakuna mwaka wowote katika miaka hiyo iliyopita ambapo vita ilipiganwa nyingi kiasi hiki kama mwaka huu 2025. Kwa hiyo nipeleke mbele kidogo, nikusogeze mbele kidogo. Kati ya migogoro hiyo ya kivita au vita hiyo 13 iliyotokea imesababisha vifo vya watu wapatao 244,600. Sikiliza kidogo pastors, nilipokuwa nafuatilia takwimu hizi binafsi nimepata uchungu mkubwa sana, na nikasema nije tuwatie moyo watumishi wa Bwana katika kambi hili la Mzye, kujua ya kwamba maisha tunayoishi sasa hivi, dunia tunayoishi ndani yake sasa si ya kawaida. Hatupaswi kulala, hatupaswi kupumbazika na kupumbazwa na jambo lolote.
Tunapaswa kuamka kiroho na kuwa makini kujenga mahusiano mazuri na Mungu, kujenga mahusiano sahihi na Kristo, ili Yesu anapokuja, wapendwa, tuokolewe kwenda mbinguni. Ndiyo. Watu wapatao 244,600 wamekufa. Hii ni idadi kubwa ya vifo tangu mwaka 1994, ya kwamba takwimu iliyorekodiwa kwa mwaka 2025 imepindukia vifo vya vita vilivyotokana na vita kwa miaka hiyo 1994 mpaka tunavyozungumza mahali hapa katika siku hii ya leo. Nikupeleke mbele kidogo. Vita ya nchi na nchi ambazo zimepiganwa mpaka leo katika mwaka huu wa 2025 imepiganwa vita ipatavyo vita vinane. Vita vinane vimepiganwa vya nchi na nchi, na hii inaonyesha ya kwamba imekuwa ni takwimu ya vita vingi zaidi kuliko vita zote zilizotokea, hasa tangu mwisho wa vita ya pili ya ulimwengu. Historia zinasema hivi ya kwamba, au takwimu zinasema hivi ya kwamba vita ya pili ya ulimwengu ilipopiganwa ilikuwa na vita nyingi katika nchi mbalimbali, lakini vita ya nchi na nchi nasema kwenye mwaka wa 2025 vita iliyopiganwa, vita ya nchi imepiganwa, imevunja rekodi ya dunia kwa kipindi hiki ambacho tangu vita ya dunia ilipopiganwa ya pili mpaka mwaka huu wa 2025 ilipokuwa imefika. Nasikiliza, mwandishi anasema hivi: watu wapatao 82 milioni wamekuwa wakimbizi katika nchi mbalimbali. Milioni 82 wamekuwa wakimbizi katika nchi mbalimbali kwa sababu ya vita, kwa sababu ya vita. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba watu wakubwa wa dunia hii wanapokaa na kutafakari, wanapokaa na kuangalia mambo yanavyoendelea, wanapoangalia vita vinavyotokea, wanapoangalia damu inayomwagika, wanakosa majibu. Wafanye nini ili ulimwengu wetu urudi katika hali ya amani? Biblia inasema viongozi watakaa vikao, lakini vikao havitaleta amani wala suluhu ya vita. Ni kweli, kwa sababu hata sasa hivi vita inayoendelea mnaifahamu vizuri. Marekani wanapigana, samahani kidogo, nataka niwaambie hivi ya kwamba Marekani wanasimamia vita wakipigana na nchi ya wapi? Ya Iran. Wanaofuatilia mnafahamu vizuri ya kwamba Marekani wanasimama na Israeli, wanaipiga nchi ya Ukraine, sorry, ya Irani, samahani, wanapigana na nchi ya Irani, nchi ndogo. Marekani wanaungana na Israeli wanaipiga Irani. Na jana, kama mtakuwa mmefuatilia vizuri taarifa ya habari, na juzi wamekaa vikao vya kuleta amani ili wasuluhishe migogoro hiyo, lakini sikiza niwaambie, makubaliano yao hayataenda mbali, hayatafika mbali. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi katika historia ya kufungwa kwa ulimwengu wetu. Ndio, tunaishi katika muda wa kufungwa kwa historia ya dunia yetu. Vita imekuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu. Damu zinamwagika kila kona, watu wanakufa kila mahara. Wapendwa, vita zimekuwa tishio. Nenda kule Sudani, vita zinapiganwa. Nenda kule demokrasia ya Kongo, nchi ya demokrasia ya Kongo, vita inapiganwa. Nenda kule Syria, nenda kule Nigeria, nenda kule Burkina Faso, nenda kule Mali, nenda kule Nigeria, nenda kule Sudani, nenda kule Central Africa. Vita zinapiganwa, vita zinapiganwa. Mchana wa leo nasimama hapa katika ibada hii kuonyesha ya kwamba dunia yetu imefika mahali pabaya. Dunia yetu imefika mahali pabaya, na haishi tu katika vita. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, dunia yetu mahali ilipofika ni mahali pabaya sana. Watoto wetu hawana amani, watoto wetu wanabakwa, watoto wetu wanalawitiwa, watoto wetu hawana amani. Na ndio maana katika makambi haya, wapendwa wachungaji, tunapoendelea na maombi ya kurejea madhabahuni, tutaombea pia watoto wetu, tutaombea watoto wetu. Dunia yetu inatisha, vita kila mahali, usalama haupo, amani haipo, lakini pia hata katika jamii zetu hakuna amani. Nikiwa kwenye kambi pale Chato, pale Nzega mwaka juzi, nikiwa kwenye kambi pale Nzega, kisa cha ajabu sana, kisa cha ajabu ambacho binafsi kiliniumiza mno, kuonyesha kuwa dunia yetu wapendwa, inavyoendelea haiko vizuri. Dunia yetu inakokwenda sio mahali salama. Dunia yetu sio mahali salama. Nikiwa niko pale kwenye kambi, Mhazini wangu mmoja akawa ameondoka kwenda kufanya mahemezi kwa ajili ya wageni wetu. Akifika hapo mjini cha polisi jirani tu na roundabout pale, pastors mnapafahamu na wengine mlioko mnapafahamu. Akifika pale kwenye roundabout akakutana msafara mkubwa wa watu wanakimbia kutoka mahali moja, wanakimbia kuja kituo cha polisi. Msafara wa watu wanafanya nini? Hakuwa amejua, akafuatilia. Ndipo akifuatilia nauliza, kuna nini huu msafara mkubwa namna hii? Kuna kitu gani kimetokea? Ndipo akaambiwa hivi. Kabla hajaambiwa akaona watoto watatu mbele yake. Yaani msafara unawafukuza watoto watatu. Yaani msafara uko nyuma, watoto watatu mbele ya msafara. Vijana watatu wa kiume wanasoma darasa la tatu. Vijana watatu wa kiume wanasoma darasa la tatu wako mbele. Wakiwa pale mbele wanachapwa viboko na hawa watu wazima wanaowasindikiza. Akauliza kuna shida gani iliyotokea? Ndipo naambiwa hivi, sikiliza mama, alikuwa ni mama mhazini wangu wa kanisa. Sikiliza kilichotokea ni hiki. Wakati wa mapumziko ya vipindi vya shule saa 4 asubuhi, ndani kuna kontena limewekwa, kontena yale makontena yanayotunza vitu. Sasa wale watoto wamemaliza ni kwenye mapumziko, wanapokuja wakaondoka hao vijana watatu darasa la tatu, wakaenda nyuma ya kontena wakavua nguo zao. Vijana watatu wa darasa la tatu wakavua nguo zao. Walipovua nguo zao wakaanza kuingiliana kinyume na maumbile, wakaanza kulawitiana. Kwa hiyo wakati walipokuwa wanapita mtu mmoja pale akakuta wale vijana watatu wanalawitiana hapo nyuma ya kontena. Ndipo akaenda kuita vijana wenzake waliokuwa pale, wakaja wakapiga mwano, wakakusanyika watu wengi. Vijana watatu darasa la tatu wanalawitiana mchana kweupe. Na unaweza ukajiuliza na nani kwa namna ipi? Napo hii ya mchana wa leo ya kwanza, nataka niwaonyeshe watumishi wa Bwana ya kwamba dunia tunayoishi ndani yake ni dunia inayotisha. Hali halisi ya maisha dunia hii ni mbaya, wapendwa. Tunakoelekea sio mahali pazuri. Na kutieni moyo ya kwamba saa imefika ya kila mmoja wetu Mkristo, Mwadventista wa Sabato tulioko mahali hapa, kujenga mahusiano yako sahihi pamoja na Mungu. Baya. Fungu namba usome sura ya 21 aya 28. Namba usome mtumishi wa Bwana. Hayo yaanzapo kutokea, hayo yaanzapo kutokea, vita kila mahali inapiganwa, watu wanamwaga damu kila kukicha, kila siku na kila saa inayopita wanadamu wanaangamizana. Silaha nzito zinaundwa, na si kwa ajili ya wanyama, ni kwa ajili ya wanadamu. Hii huonyesha ya kwamba ni hakika maneno ambayo Yesu aliyasema yanatimia machoni petu. Mahali sahihi pa kukimbilia ni kwa Yesu peke yake. Naomba usome sasa, mtumishi wa Bwana.
Neno la Bwana linasema, Luka 21:28,
Neno la Bwana linasema hivi. Neno la Bwana linasema,
basi mambo hayo yaanzapo kutokea,
wapendwa, Biblia inasema mambo hayo yaanzapo kutokea, tuchangamke,
changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu,
tuviinue vichwa vyetu,
kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
kwa kuwa ukombozi wetu umekaribia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na watangazia mchana wa leo, Yesu yu mlangoni anakuja. Ishara zinazoendelea kutokea machoni petu wapendwa, si za kawaida. Na nataka niwaambie wale waha wenzangu mlioko hapa mnaofahamu Kiha, tunasema hivi: bakeri muroge mugaramye amazi siyayandi mwantegeje mwantoye neza. Nataka niwaambie hivi ya kwamba maisha tuliyozoea kuyaishi sio hayo. Tumeishi katika kipindi cha kufungwa historia ya dunia, na kila mmoja wetu katika makambi haya tunatamani kuamsha moyo wetu, kuamsha moyo wa kila mmoja wetu ya kwamba tafakari maisha yako, ni tafakari maisha yangu, mahusiano yako na Yesu yako namna gani? Je, kama Yesu angekuja leo, uko tayari kiasi gani kwa ajili ya kuokolewa? Hebu angalia hayo maisha yako unayoyaishi, uzoefu wako wa maisha ya kiroho jinsi ulivyo.
Mahusiano yako na jamii jinsi yalivyo. Dalili zinaonyesha Yesu anakuja. Je, uko tayari Yesu anapokuja kweli uokolewe kwenda naye katika makao ya mbinguni? Mchana wa leo wangapi wanasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwa kweli hali ni mbaya. Nitazungumza mambo mengine mengi muda unaoendelea. Leo ni mwanzo. Naomba usimame pamoja na mimi. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Tunapokwenda kuomba katika masaa ya mchana, swali la kujiuliza ni hili: wakati dunia yetu ikitisha kiasi hiki, wakati vita kila mahali ipiganwa, wakati tabia na maisha ya wanadamu yakibadilika, mmomonyoko wa maadili ukiwa mkubwa wa kiasi hicho, wakati ambapo dunia yetu inakwenda kufika ukingoni kabisa mwa historia yake ya maisha ya dunia hii, wewe umejiandaje kwa ajili ya kuokolewa?